Hivi eti Isaya 41:1-12 Kesedee akampachika hapa Ismaili.
Okay.
Unakumbuka andiko hilo?
Ndio.
Aha, sasa tusome andiko hilo.
Okay, Isaya.
Na ndio nafikiri ndio litakuwa la kumalizia.
Sawa, Isaya.
Kutakuwa ingine hapo karibu mbili tatu.
Sawa, haina shida, haina shida, nimemaliza.
42 aya ya kwanza. Labda kamera betri itakuwa labda imekwisha.
Hapana.
Iko eh?
Ipo.
Basi kama iko tumalizia mambo mawili matatu aliyokuwa amemalizia kusema.
Isaya 42.
Isaya 42 aya ya kwanza mpaka 12. Mimi nilisoma 11, 12. Yeye akasema tuanzie moja.
Sawa.
Kesedee alitaka kumpachika Ismaili hapa, kumpachika Muhammad hapa. Anampachika wapi? Ni utabiri wa Yesu. Sawa.
Tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu ambaye nafsi yangu imependezwa naye, nimemtia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu.
Naam. Naam.
Hatalia wala hatapaza sauti yake, wala kuifanya isikiwe katika njia kuu. Mwazi uliopondeka hata uvunja, wala utambi utoao moshi hata uzima.
Naam.
Atatoa hukumu kwa uaminifu, hatazimia wala hatakata tamaa. Hata atakapoweka hukumu duniani, na visiwa vitaingojea sheria yake. Mungu Bwana anena, yeye aliyeziumba mbingu na kuzitanda, yeye aliyeitandaza nchi na mazao yake, yeye awapaye pumzi watu walio juu yake, yeye awapaye roho wao waendao ndani yake. Mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu wa nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Tazama, mambo ya kwanza yamekuwa, nami nayahubiri mambo mapya, kabla hayajatokea na wapasheni habari zake. Mwimbieni Bwana wimbo mpya na sifa zake tokea mwisho wa dunia, ninyi mshikao baharini na vyote vilivyomo, na visiwa nao wakaao humo. Jangwa na miji yake na ipaze sauti zao, vijiji vinavyokaliwa na Kedari na waimbe wenyeji wa Sela. Wapige kelele toka vilele vya mlima, na wamtukuze Bwana na kutangaza sifa zake visiwani. Sawa,
Si hapo tunamaliza.
ndio.
Sasa bwana Simulizi, mimi nataka twende kiuhakika wa maneno hayo.
Sawa sawa, ndio,
Medadi amesema hivi, huyu hapa ni Yesu anayetabiriwa katika 42:1.
ndio,
Tunapofika sasa pale ku 11 12 ndo wanaambiwa sasa Waarabu watoto wa Ismaili kwamba watangaze sifa za Yesu.
ndio, ndio, ndio,
Sawa? Tukubali kuanzie moja na kushuka, huyo ni Yesu katabiriwa hapo.
ndio.
Lakini amekubali hapa kwa 11:42 kwamba hawa watakaotangaza ni Waarabu, yani Waislamu. Anakubali hilo.
Okay.
Sawa? Hilo nafikiri amelikubali. Lakini watatangaza nini?
Sina uhakika kama amekubali hilo, ila anachosema kwamba jangwa na miji yake na ipaze sauti zao, vijiji vinavyokaliwa na Kedari na waimbe wenyeji wa Sela, wapige kelele toka vilele vya milima. Sio kwamba anasema Waislamu ndio watamtangaza, anachosema ni kwamba hao watu, yani hao watu wa Kedari, hawa watu wa Sela, kwa sababu hatuwezi tukasema hao walikuwa Waislamu hawa wenyeji wa Sela, sijui Kedari, hawa hatuwezi kusema walikuwa Waislamu.
Amalizia kenye uko unasema, unakusudia nini?
Ndio, ninachokusudia ni kwamba wewe umesema yani Waislamu ndio watangaze hiki huyu Yesu aliyetabiriwa kutoka kwenye moja. Ninachomaanisha mimi, Medad hakumaanisha hivyo, alichokuwa anamaanisha kwamba hao watu wa hivyo vijangwa, vijiji, miji, wapi kote wapige kelele, washangilie
Watu gani
wote tu. Hapa sikasema watu wa jangwa, miji yake na ipaze sauti, vijiji vinavyokaliwa na Kedari, waimbe wenyeji wa Sela, wapige kelele kutoka vilele vya milima, na wamtukuze Bwana na kutangaza sifa zake visiwani.
wametajwa hapo? Yote hii ni mije, zote hizo ni jangwa za Waarabu. Wanasema hizo jangwa hizo ni Waarabu.
Sawa, hata kama akiwa Waarabu, lakini ndio, ndio, yaani Kedari kwamba ni Waarabu nakubali, ndio.
Ehe, hapo sasa ndio nakusudia tukubaliane kwanza hapo, kwa sababu tusije kupinga baadaye. Ehe, sasa hiyo ni majangwa.
Si hapa mpaka imeendelea, wamtukuze Bwana na kutangaza sifa zake visiwani.
Hapo ndiko napokusudia, kwa sababu sio bure tu wao kupewa yale majukumu ya kutangaza.
Ndio. Okay.
Hapo kuna mambo mawili, kuna kutangaza na kuna kusifu, kuna kutukuza.
Okay. Okay.
Sasa kwa nini waambiwe wao watangaze? Kwa nini waambiwe wao watangaze? Kuna sababu ya kimsingi.
Okay.
Hiyo ni jambo la kwanza. Kuna sababu ya kimsingi ya kuwaambia wao watangaze. Kuna kitabu hapa kinaitwa kitabu cha Jitihada Aina ya Binadamu,
Ndio.
ukurasa wa 235. Sikiliza hapa.
Inasema 235, Waislamu wenye kufuata dini na wengine hutaja ufisadi wa adili na upotovu wa ulimwengu wa magharibi wa Kikristo kuwa msingi wa kuukataa Ukristo. Kweli kweli yaitwayo mataifa ya Kikristo yamepoteza mwongozo wayo wa kiadili na wamezamishwa na miamba ya ukosefu wa imani, pupa na anasa.
Unaona bana, Waislamu wao wako pale kwa ajili ya kusema na kutangaza kosa ya Wakristo, maovu ya Wakristo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na sababu ya Waislamu kukataa Ukristo ni kwa sababu ya anasa yao na maovu yao na uongo na vitu vichafu wanavyokuwa wanavifanya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wao sasa ndio wenye kutangaza hilo.
Okay.
Hawatangazi Wakristo juu ya kuchukia Ukristo. Wanatangaza ubaya wa Kikristo kwa makosa wanayoifanya. Watangazaji wa hilo Waislamu.
Okay.
Sasa tunaposoma hii hapa inakuonesha kama Waislamu, tuache Waislamu, tuseme Waarabu kama kabila.
Ndio.
Watoto wa nani? Watoto wa Ismaili.
Ndio.
Watoto wa Ismaili ndio wamepewa majukumu ya kutangaza. Kutangaza gani? Habari za Yesu. Sasa alisema kuanzia moja na kushuka, huyo ni Yesu anatabiriwa.
Ndio.
Kama anatabiriwa, nani anaambiwa hapa atangaze habari hizi za Yesu? Ni watoto wa Kiarabu. Kwa nini wanapewa haya majukumu ya wao kutangaza? Wanatangaza kwa nini? Msikilize Mtume Muhammad anasema hivi. Ona hapa. Tusome hapa katika kitabu hapa Lulu wal Marjan hadithi 1526.
Okay. 500
526. 1526.
Inasema hadithi ya Abu Huraira amesema, nimemsikia Mtume wa Ara anasema, mimi ndiye mwenye haki zaidi ya watu wote kwa mwana wa Mariam, na mitume wote ni watoto wake wenza. Hakuna kati yangu na yeye Isa nabii. Okay.
Unasikia hapo?
Ndio.
Mtume Muhammad anasema mimi Muhammad, mimi ndio nina haki kwa Isa bin Mariam.
Ndio. Okay.
Mimi ndio nina haki kwa Yesu. Haki gani? Yeye ndo ana nafasi ya pekee ya kuzungumzia habari za Bwana Yesu, kumtangaza Bwana Yesu.
Okay.
Yeye ndio anafaa.
Okay.
Wengine wanamzulia, wanamsemea sifa ambazo hana, wanaenda kumpachikia vitu ambavyo havijulikani, si vya Mungu. Yeye ndo ana haki, kwa sababu baina ya Yesu na Mtume Muhammad hakuna nabii mwingine.
Okay.
Kwa hiyo yeye ndo ana haki ya kusema habari za Yesu. Ndio maana hapa wanakuambia kama nyinyi Waarabu tangazeni
Okay.
na mumsifu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wanachokiongea Waarabu kuhusu Yesu kikubali, ukikipinga wewe utakuwa unawadhulumu, kwa sababu wao wanapewa majukumu ya kutangaza habari za Yesu. Yesu alikujaje, alifundishaje? Wanaopewa hayo majukumu ni Waarabu. Wanaposema Waarabu kizazi cha Ismaili, maana yake ni Waislamu, kwa sababu dini ya Kiislamu ndio ilitokea pale. Unaona bana, ilitokea pale na ikafundishwa mpaka ikaenea kwa Waarabu wote. Ilitokea katika kizazi cha Ismaili. Unaona bana, inamaanisha hao ndio wamepewa jukumu ya kuweza kutangaza habari za Yesu. Unaona bana, na ni kwa nini sasa hawa Waarabu Waislamu ndio wanapewa jukumu ya kuzungumzia habari za Yesu? Kwa nini? Soma katika kitabu cha Mathayo 24, usome katika Uzima Tele.
Okay. Mathayo 24 Uzima Tele.
Tusomee Uzima Tele.
Mathayo 24:21 anasema, kwa kuwa wakati huo kutakuwepo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe.
Naam.
Dalili kuu ni ile.
Tusomee hapa. Anzia tu hapa moja kwa moja.
Dalili nyingine itakuwa kutokea kwa manabii wa uongo ambao kama watumishi wa shetani watafanya ishara kuu na miujiza. Yesu anawaonya waumini wote kujihadhari na wanaojitangaza kuwa manabii wa Kikristo, waalimu na wahubiri ambao kwa hakika ni wa uongo, lakini hata hivyo hutenda miujiza, uponyaji kwa wagonjwa, ishara na maajabu, na wanaonekana kufanikiwa sana katika huduma zao. Lakini wakati huo huo manabii hao wa uongo wataipotosha na kuikataa kweli inayopatikana katika neno la Mungu.
Unaona bana, hawana haki ya kutangaza maneno ya Yesu. Unaona bana, Wakristo wote ulimwengu mzima hawana haki kabisa kuweza kumtangaza Bwana Yesu. Hawana haki kabisa ya kunena juu ya Yesu. Kitabu cha Biblia kimetabiri. Kwa nini? Kwa sababu wao ni waongo.
Anasema manabii lakini sio Wakristo wote.
Ndio, wakisema manabii wa Kikristo ni kwa sababu ya utangazaji.
Ndio. Okay.
Wengine hawana shida kwa sababu wengine hawatangazi. Au wengine si wanapata kwa hawa wenye kutangaza. Wanaposema manabii ni hao watangazaji.
Okay.
Watangazaji ya dini ya Kikristo.
Na Yesu hapa alikuwa anasema baadhi, hakusema kwamba wote. Atasema watatokea manabii, maana yake watakuwepo ukweli na wa uongo.
Hakusema hivyo. Alisema watangazaji, akiwa na maana kwamba kuna wenyewe si watangazaji.
Maana yake manabii ni wote. Okay.
Sio kila mtu, kila Mkristo ni mtangazaji. Wengine kazi yao ni kusikiliza na kupokea kile wanachotangaziwa. Kwa Kwa hiyo hawawezi kuwa Wakristo wote. Wanaolengwa hapa ni wale wenye kutangaza.
Basi sasa Wakristo wao inakuwa rahisi kwao kwa sababu yeye Yesu wakati anafundisha haya aliwafundisha vile, mtawatambueje hawa watu kwamba hawa manabii ni wa uongo na wa ukweli? Akasema tutawatambua kwa matunda yao. Na baada ya kutufundisha hivyo inakuwa rahisi. Kwa hiyo sisi tunamjua nabii wa ukweli na nabii wa uongo.
Sasa soma hiyo andiko. Hiyo andiko inamaliza kila kitu. Haiwezi kuwa na mkokotano. Soma tena hiyo. Hapo kwenye ulikuwa unasoma hapo.
Okay.
Hapa kwenye ulianza.
Inasema Yesu anawaonya waumini wote kujihadhari na wanaojitangaza kuwa manabii wa Kikristo, walimu na wahubiri ambao kwa hakika ni wa uongo.
Sasa unaona bana?
Ndio.
Hawakusema manabii wa Kiislamu, manabii wa Kikristo, wanaojitangaza kuwa manabii wa Kikristo Ni wa uongo.
Ndio. wakati ni wa uongo.
Kitu gani kinaonyesha ni wa uongo? Wanasema maneno pale.
Ndio.
Endelea.
Hakika ni wa uongo. Hata hivyo hutenda miujiza, uponyaji kwa wagonjwa, ishara na maajabu, na wanaonekana kufanikiwa sana katika huduma zao. Lakini wakati huo manabii hao wa uongo wataipotosha na kuikataa kweli inayopatikana katika neno la Mungu.
Tayari hapo inaonyesha kama kuhubiri kwao kuna upotoshaji.
Ndio, wapo kweli, yani hakuna Mkristo atabisha hilo.
Sasa katika Biblia mwanzo mpaka mwisho, ushahidi wowote katika maneno ya Yesu hakuna popote wanasema Wakristo hawa ndio wa kweli, wanahubiri maneno ya kweli. Hakuna kitu kama hicho.
Sasa sisi ndio tulipewa tuwatambue. Yani Wakristo tulifundishwa.
nyinyi wa nani?
Yani Yesu wakati anafundisha haya, si akasema kabisa hapa, jihadharini watatokea manabii wa uongo, tena watafanya.
Wanani wajihadhari? Wanani wajihadhari?
Alikuwa anawaambia wanaomsikiliza
waaminifu
wajihadhari, kwa sababu watatokea watu wa uongo. Akasema watafanya miujiza na mingine itakuwa ni mikubwa sana, wanaweza wakawapotosha hata wale tunasemaga watu ambao wana tuseme vipawa maalum, wamejaliwa na Mungu, hata wale waliojaliwa na Mungu, hao manabii wa uongo wana uwezo wa kuwapotosha. Kwa hiyo tujihadhari. Na wakafundisha mpaka mbinu ya kuwatambua. Kwa hiyo tunajua wapo wa uongo na wapo wa ukweli, na hakuna hata Mkristo anayepinga kwamba hakuna manabii wa Ukristo waongo na manabii wa Ukristo wa kweli wapo. Hakuna anayepinga.
Hakuna manabii wa Ukristo wa kweli, hakuna.
Okay. Sawa.
Kama Hapana, kwa mtazamo wangu.
kwa mtazamo wako nakubali. Ngoja kwanza. Tunasomaga nani? Tunasomaga Qur'ani tafsiri ya Farisi. Anasema kwamba heri wachawi wa kipindi hicho kuliko Waislamu wa sasa. Tafsiri hiyo imeandikwa ndani ya Qur'ani. Wewe kama unavyoichukulia hivi, kama hivi ambavyo imechukuliwa hapo kwamba Wakristo na wao wameichukulia sasa ni wote. Na Waislamu tuseme hivi hivyo kwamba ni bora wale wachawi kuliko hao Waislamu wa sasa.
Sikiliza bwana Simulizi.
Ndio.
Asili ya Muislamu anasimamiaga kwenye maandiko, hapana kwenye akili, kwenye dhana.
Na sasa ni maandiko.
Subiri kidogo.
Ndio.
Maandiko yakishasema kuna wazuri na kuna waongo, mimi nitapinga kunini?
Okay.
Hivi mimi kenye kitanifanya mimi nipinge ni nini kama haitakuwa tu kuchokoza?
Okay.
Eh?
Okay.
Mimi nakupa hii andiko kwa sababu haionyeshi kama pako Wakristo wa kweli, hakuna. Kama haionyeshi, wewe usitaki sasa kuonesha kwa dhana zako.
Mimi sionyeshi kwa dhana zangu.
Kama hutaki kuonesha kwa dhana zako, maadamu andiko inasimamia tu Wakristo. Hapa inasema waaminifu, inataja watu wote wanaoamini, mujitahadhari, na mimi nikiwemo, na mwingine akiwemo, na mwingine akiwemo. Kisha anawaambia nini? Mujitahadhari na wale wanaojiita wanani? Wakristo ambao wanatangaza.
Sio wanaojitangaza kuwa ni kwanza, amesema wanaojitangaza kuwa ni manabii wa Kikristo ambao kwa hakika ni wa uongo.
Wanaojitangaza. Ehe, wanaojitangaza kuwa ni manabii wa Kikristo Ehe, wakati ni waongo.
wakati ni waongo. Hiyo ni kweli, lazima tujihadhari.
Kwa hiyo ikiwa na maana kwamba hao wanaojitangaza ni manabii wa Kikristo ni wa uongo.
wakati ni wa uongo,
Kwa hiyo mimi siwezi nikamtambua mtu mwingine ni nabii ni muongo wakati si Mkristo. Lakini kama ni Mkristo, Yesu anasema huyo atakuwa ni muongo.
Okay. Sawa, huo ni mtazamo wako, lakini je, lakini sawa, lakini je, sijui, lakini ngoja kwanza mwalimu.
Ndio.
Mwalimu, hujui kama kuna Waislamu wachawi?
Eh?
Hujui?
Kama ni wachawi usiwaite wewe ni Waislamu.
Au ni sio Waislamu?
Sio Waislamu.
Okay. Hakuna Waislamu wazinifu.
Kama ni mzinifu, kama tu ni mzinifu.
Huyo si Muislamu.
Sikiliza, kuna kitu ambacho kinafanya utoke katika Uislamu.
Okay.
Kuna kitu ambacho ukikifanya katika Uislamu, faqad kharaja min alislam, unakuwa kabisa unatoka katika Uislamu.
Ndio. Okay.
Lakini kuna kitu ambacho ukikifanya utakuwa umepata tu madhambi, lakini haijakutoa katika Uislamu.
Okay.
Inatakiwa uje hapo uweze tu kutubu, ubakie katika Uislamu na Mungu akusamehe.
Hakuna Waislamu ambao ni matapeli.
Lakini
Au hakuna Waislamu ambao ni matapeli.
Utapeli haujamtoa mtu katika Uislamu.
Okay.
Kutukana mtu haijamtoa mtu katika Uislamu.
Okay.
Kuweza kufanya baadhi ya maovu madogo madogo haijamtoa mtu katika Uislamu.
Ndiyo.
Lakini kuna madhambi inaweza ikamtoa mtu katika Uislamu.
Sasa Okay.
mfano wewe ukufuru.
Sasa ndo natumia kwa mfano ule kama vile ilivyoandikwa hapa hata kwenye kitabu cha Farisi nacho wanatafsiri hivyo hivyo. Wanasema ni heri wachawi wa kipindi hicho kuliko Waislamu wa sasa. Kwa sababu wale walivyokuwa kwa kipindi kile walikuwa bora kuliko hawa Waislamu wa sasa. Kwa hiyo tuseme sasa Waislamu wa sasa hawafai. Kama hivyo.
Ndio imeandikwa, lakini
Ule ule Farsi anasema hivi, wale wanaojiita ni Waislamu wanafanya uchawi, si Waislamu.
ndio. Ndio.
Farsi huyo huyo katika 7:30, wao si Waislamu.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo alikusudia wanajiita hivi, lakini si Waislamu.
Lakini wanajiita hivi. Lakini wanajiita hivi. Sasa sasa tunarudi hata katika ile andiko, kuna watu wanajitangaza.
Wapi sasa andiko inasema hivi?
Ndio.
Ni wanani? Ni wapi sasa wanajitangaza wanasema au wanaofanya makosa watakuwa si Wakristo? Hakuna. Lakini Qur'ani inasema hivi, wale wanaojitangaza ni Waislamu lakini wanafanya hivi, hao si Waislamu. Ndio Qur'ani. Wapi sasa kwenye kitabu cha Biblia ima kitabu chochote kinasema wale wenye kufanya maovu, kufanya makosa au watakuwa si Wakristo?
Si ile andiko hapa linawakataa.
Hakuna hii andiko, hakuna. Inasema wanaojitangaza ni manabii wa Kikristo na wakati huo huo ni wa uongo.
Ngoja. Ngoja. Ni waongo. Ngoja, ngoja nilisome ile andiko afu tuone je limewakubali?
Soma. Soma.
Yaani kwamba unataka kusema ile andiko hapa linawakubali hao manabii wa uongo?
Haliwakubali.
Linawakataa kwamba sio Wakristo au linawakubali kwamba ni Wakristo?
Haisemi, inasema ni Wakristo kwa sababu ni waongo.
Inawakubali. Inawakubali kwenye Ukristo.
Inawakubali kwenye Ukristo kuwa ni waongo, ikiwa na maana kwamba ukiwa tu Mkristo tayari ushahesabika muongo.
Okay, sawa kwa tafsiri zako.
Hapana, kwa tafsiri zangu hii
Ndio, hii lenyewe lilivyoandikwa ni hivi.
hiyo hiyo. Sasa mimi nakosea wapi?
Ngoja sasa nisome lilivyoandikwa. Yesu anawaonya.
Wewe umesema kwa tafsiri zangu.
Mimi nasema ni tafsiri zako, umesema linasema ni waongo kwa sababu ni Wakristo. Ehe, sasa nasema ni uongo kwa sababu hajaandikwa hivyo, ngoja nikusomee.
Asoma soma.
Yesu anawaonya waumini wote wa kujiadhari na wanaojitangaza kuwa ni manabii wa Kikristo, walimu na wahubiri ambao kwa hakika ni wa uongo.
Aha. Hivi hakuna wahubiri ndani ya Ukristo?
Wapo.
Sasa kwa hiyo kila mwenyewe anahubiri katika Ukristo ni muongo.
Okay.
Ndio Yesu anasema wanaojitangaza, kila mhubiri anajitangaza yeye ni Mkristo.
Sawa.
Hakuna mhubiri anayejitangaza katika Ukristo kama ni Muislamu. Yupo?
Mimi sijasema Muislamu.
Sasa
Yaani mimi ninachosema yaani kwa mfano hivyo unavyosema, ndani ya Ukristo wapo waongo. Japokuwa wewe kama unavyosema ndani ya Ukristo hata Wakristo wa kawaida wapo waongo.
wanani waongo? Si hatuyasema wa kawaida. Subiri.
Usiseme wanani, nasema yani wapo wote wa sehemu zote ambao wanajiita Wakristo na ni waongo, wapo.
Subiri, subiri kwanza. Ngoja. Subiri kwanza, subiri kwanza ndugu yangu simulizi.
Ndio. Ndio.
Tusivuki kwenye tuko hapa.
Okay.
Tuko hapa, Waislamu wanapewa majukumu ya kutangaza habari za Yesu. Lakini subiri kwanza.
Waarabu. Sio Waislamu, ni Waarabu.
Na kama ni sasa hawa Waarabu watoto kitabu kilisema watoto wa Ismaili ni Waislamu.
Andiko limesema Waarabu. Kwani Waarabu wote ni Waislamu? Ahe.
Kitabu kilisema.
Ngoja, watoto wote ngoja, ngoja.
Usijifanye kusahau.
Kizazi chote cha Ismaili ni Waislamu.
Kuna kizazi chote cha Islamu si Waislamu. Kuna watu najua hivyo kabisa hivi.
Unajua hilo. Basi tuendelee mbele. Sasa si ndio hicho nilichokataa mimi, kwani ninachopinga?
Najua hivyo. Lakini wale wenye kutangaza maneno ya Mungu wale watakuwa ni Waislamu, ni watoto wazuri kwa ajili ya kutangaza. Wabaya basi watatangaza maneno ya Mungu.
Sasa kuna Waislamu unaonaga wanasimama kutangaza habari za Yesu.
Wanani?
Waislamu nao wajua, unaonaga wanasimama kutangaza habari za Yesu.
Wanaolengwa ni wasimamaji wa kutangaza.
Ndio Waislamu wanaosimama, unaonaga kuna Waislamu wanasimama kutangaza habari za Yesu.
Ndicho tunacholenga. Muislamu, Waislamu wote wanatangaza habari za Yesu.
Wanasimama kutangaza.
Na Qur'ani imo. Basi Yesu si iko ndani ya Qur'ani?
Mimi sijabisha. Wewe unaonaga Waislamu? Nazungumzia sasa kwa mifano sahihi au tuseme naongea kibinadamu kawaida.
Waislamu wote dunia nzima.
Najua watu wanaangaliaga. Waislamu huwa wanasimama kutangaza habari za Yesu au kutangaza habari za Muhammad mtume.
Waislamu wanatangaza habari za Yesu, wanatangaza habari za manabii wote, sio Yesu tu, manabii wote. Sasa hapa tuko kwa nabii mmoja katika wale manabii.
Sawa. Sasa mimi
Huyu nabii Yesu, wanaostahiki kumtangaza huyu nabii Yesu ni Waislamu peke yao.
ndio. Sawa sawa.
Ndio andiko.
Sasa mimi narudilia ili andiko. Wewe hivyo utakavyokuwa umeelewa na kufundisha ni sawa, na vile ambavyo wao watazamaji nao watatazama na kuelewa, wataona yupi yupo sahihi kati ya wewe unavyoelewa au andiko lenyewe lilivyoandikwa. Linasema mimi nazungumzia hivi na kabla sijasoma nataka niseme andiko hili.
Wasifati yangu. Subiri kidogo, wasifati yangu, watazamaji wetu.
Yesu alitoa tahadhari kwamba watatokea manabii wa uongo ndani ya Ukristo. Wakati baada ya kusema hayo na akatoa na dalili zake kwamba watakuwaje, ili wao sisi tunaotaka kuwafuata au kutowafuata tuwajue kwa matunda yake. Wewe hapo sasa mwalimu umekuja kuniambia kwamba wote wa ndani ya Ukristo ni wa uongo kwa sababu wapo kwenye Ukristo. Hilo ndilo lilonipa, si ndio?
Simamia sasa hapo.
Ndio.
Wewe unamaliza kusema, acha na mimi nijitetee.
Ndio. Sawa.
Kwa mujibu wa maneno hayo, Yesu anawatangazia waumini wote wajitahadhari na wale manabii wanaosema sisi ni Wakristo.
Ndio. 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 Okay.
Maanake Yesu anachokilenga hapa ni manabii wa Kikristo.
Okay.
Hapo ndiko ambako mimi niko.
Manabii wa Kikristo wa ukweli wa uongo.
Eh?
Wa ukweli wa uongo.
Manabii wa Kikristo wanaojitangaza wao ni Wakristo, wanahubiri, wanaonesha ishara, wanafanya hiki na hiki, wakati wao hao manabii wa Kikristo, wakati wao ni wa uongo.
Sasa iweke hivi.
Sasa tusimamie hapo.
Au unaowakataa ni manabii hao unaosema sijui wanatangaza wanafanya miujiza, wa uongo au wa ukweli? Ndio hilo swali langu tu.
Yesu anasema ni wa uongo. Yesu hasemi ni wa kweli.
Kwa hiyo amewakataa wa uongo.
Yesu anasema hao manabii wenyewe wanajitangaza ni wa Kikristo, ni waongo.
Sawa.
Maanake akitokea leo mtu hapa anatangaza mimi ni mhubiri Mkristo nataka kumtangaza Yesu, Yesu alisema huyo muongo.
Sawa, sina neno. Ndio nakuuliza, Yesu alisema tujihadhari na hao manabii wa uongo au wa ukweli?
Sasa hakusema wa ukweli. Tusiongezi kwenye andiko. Yesu hakusema kwamba Kristo kuna manabii wa ukweli, hajasema hivyo. Alisimamia kukitu hiki, wale wanaojitangaza kuwa manabii katika Ukristo wanafanya hiki na hiki, wanahubiri neno la Mungu, wanafanya ishara mbalimbali, na wakati huo huo wanapokuwa wanahubiri, hao manabii wa Kikristo ni waongo. Ingelikuwa kuna neno aliongezea kusema
Sasa yani mwalimu, naona kama kuna kitu naogopa, sijui nakwepa. Nataka nikuulize sasa swali hapa. Kwanza wametajwa watu watatu, hajatajwa hao tu manabii, wametajwa walimu, wahubiri na manabii.
Safi.
Alafu akasema Yesu tujihadhari nao wa uongo. Hao watu wa uongo tujihadhari nao. Sasa na mimi nataka tu nikuulize wewe kwa mtazamo wako,
Hawa nani ambao tujihadhari nao?
walimu waongo, manabii waongo na wahubiri waongo.
Walimu. Wanaojitangaza kuwa wanani?
Sasa kwa sasa basi ngoja nikusomee yote.
Hako ndio usisahau hapo. Ndiko ambako wewe uko na shida.
Tujihadhari na manabii wanaojitangaza kuwa ni Wakristo wakati ni waongo, cha kwanza.
Hapana, wakati ni waongo. Subiri kidogo.
Okay.
Kenye kiko hapa, Yesu hakuanza kusema manabii wa uongo wanafanya hivi. Hakuanza kusema hivi. Alianza kuonesha dini yao, imani yao, itikadi yao. Ndio kwenye alianzia.
Okay.
Maanake akitokea mwenye hii itikadi, basi mjitahadhari naye.
Ndio. Ndio.
Kisha ya pili sasa ndo akaonesha wanavyovifanya mle katika itikadi yao.
Okay.
Wanafundisha jina la Yesu, wanafanya miujiza kwa jina la Yesu, wanafanya ishara, wanafundisha watu au walimu au manabii au sijui mitume au wanani. Wakati huo huo wako wanafundisha au manabii ni wa uongo. Hakuna sasa andiko lingine linasema lakini kuna wengine wa kweli katika Ukristo. Ndio haikuwagi katika Biblia. Kama imesimamia kwa hiyo.
Aya, sasa ngoja nilisome ile andiko. Alafu kama watasema ulipotosha au ulipatia, nitakata hiki kipande. Kama watasema ulipotosha au uliongea sahihi, sawa tu. Mimi kwa sababu sio mwamuzi sana.
Wewe usikati hiki kipande, ukitie hivi hivi gisi kilivyo.
Na ndio nitakitia kama kilivyo. Wewe umesema manabii wote kwenye Ukristo ni waongo.
Sio mimi nimesema.
Okay.
Nafuata hii andiko.
Okay. Umesoma hakuna andiko lililosema manabii wote wa Ukristo ni waongo.
Yesu hakusema wote, ila anasema kwenye wako.
Okay.
Anasema yule anayejinasibisha, anayesema mimi ni Mkristo, ni mwalimu, ni nabii, ni mfundishaji, anafanya hivi, anafundisha kwa jina la Yesu.
Sasa ndo ngoja. Ndio. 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 Ndio.
Oh. Wakati huo huo anapokuwa anafundisha, huyu ni muongo. Sasa kosa yangu mimi iko wapi?
Sasa hapo ukiongea hivyo unakuwa huna kosa, unakuwa umeongea sahihi, kwa sababu kweli wapo watu wanafundisha hivyo na ni waongo. Tunachobishana ni kwamba wewe umesema wote.
Kwa sababu Yesu hapa anasema akiwa tu katika Ukristo basi.
Sasa basi, haya sawa. Manabii wote ambao wapo ndani ya Ukristo ni waongo.
Sasa hapa Yesu anasema hivi, subiri kwanza, ngoja subiri, subiri.
Nijibu tu hivyo afu mimi niwasomee andiko hili ambalo kwa sababu hii hujatunga kutoka kichwani, umesoma.
Nimesoma.
Hujatunga kutoka kichwani, umesoma. Sasa ulivyosoma tafsiri uliyopata ni kwamba manabii wote ambao wapo ndani ya Ukristo ni waongo.
Yesu hapa alisema kwa jina la Ukristo.
Mimi ndo nataka niseme ukubali au ukatae, alafu niwasomee andiko. Wewe baada ya kusoma andiko umegundua kwamba manabii wote ambao wapo ndani ya Ukristo wanamtangaza Kristo, wanafanya na miujiza ni waongo.
Nitasema ni wote.
Sasa ngoja nilisome, lakini sio kwa maneno yako umetoa hapa.
Siokopi kwa hilo.
Sasa nasoma ulipotoa.
Ngoja subiri sasa. Ngoja kama ninasema ni wote.
Nataka nitoe uliposoma.
Asoma.
Haya, hayo sasa umeyatoa hapa.
Ni wote, wala sidanganyi kusema hivyo wala siokopi.
Ndio.
Ni wote. Soma sasa andiko.
Sawa, sasa ngoja nisome andiko. Andiko kwanza limeanza ni Mathayo 24 mstari wa 21.
Naam.
Kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kuu ambao haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe.
Naam. Kabisa. Ndio.
Tafsiri, Yesu anawaonya waumini wote kujiadhari na wanaojitangaza kuwa manabii wa Kikristo, walimu na wahubiri ambao kwa hakika ni wa uongo, lakini hata hivyo hutenda miujiza, uponyaji kwa wagonjwa, ishara na maajabu, na wanaonekana kufanikiwa sana katika huduma zao. Lakini wakati huo manabii hao wa uongo wataipotosha na kuikataa kweli inayopatikana katika neno la Mungu.
Bas.
Sasa na mimi nimesoma kama ilivyo na siongezi kitu.
Wao kuongeza na mimi sijaongeza.
Sawa.
Nimesema wote. Hiyo neno wote haiandikwi hapo.
Sawa. Lakini kwa tafsiri umeipata hapa.
Subiri, subiri, subiri sasa.
Ndio.
Hiyo neno wote haiandikwi hapo.
Ila kwa tafsiri.
Lakini ngoja sasa, subiri kwanza unipe nafasi.
Ndio. Sawa.
Hiyo neno wote haiandiki hapo.
Ndio. Ndio.
Lakini mimi nimeipata wapi?
Sawa.
Nimeipata hapa kwenye Yesu anasema wanaojitangaza kuwa manabii wa Kikristo.
Ndio.
Tunaposema Wakristo, manake hakuna mwenye ataponyoka hapo.
Ndio. Okay.
Ikiwa na maana kwamba akisema tu ni Mkristo, tayari huyo atakuwa ni mwongo.
Ndio. Okay.
Ndio sababu nimekwambia ni wote. Hangetia Ukristo ingekuwa na maana kwamba kuna waongo na kuna wakweli. Lakini ana generalize, maana anajumlisha wakiwa tu katika dini ya Kikristo. Akisema tu mimi ni Mkristo, basi mwalimu gani wa Kikristo mwenye atakataa kwamba yeye sio Mkristo? Hakuna. Ndio kwenye mimi
Lakini mwalimu wa Kikristo atakayekataa kwamba muongo yupo. Atakayekataa kwamba si muongo yupo.
Atakayekataa kwamba akiwa ndani ya Ukikristo, akiwa tu ndani ya Kikristo ni muongo.
Si muongo. Ndio. Yupo atakataa. Ndio, lakini atakataa. Yaani wewe si utamuita hivyo, lakini yeye atakataa mimi si muongo.
Akikataa, yeye akikataa, hata shetani anakataaga mimi siko shetani.
Ndio.
Unaona, hii si shida.
Ndio.
Hiyo sio shida. Yeye akikataa anakataa kama yeye.
Yaani umesema hakuna mwalimu wa Kikristo atakayekataa kwamba yeye si Mkristo. Najua kweli hakuna mwalimu atasema mimi si Mkristo.
Hakuna.
Lakini kuna mwalimu wa Kikristo atakataa kwamba mimi si muongo.
Kama vile shetani kuna wakati anaweza kataa mimi siko shetani, na japo ni shetani.
Kabisa.
Lakini Yesu anasema hivi, akiwa tu ndani ya Ukristo basi yeye ule hata akataa mimi hapana, utakwepa wapi na wewe uko ndani ya Ukristo? Hautakwepa. Soma Marko 13.
Marko 13. Sawa. Okay. Marko 13 mstari wa ngapi?
Marko 12 mstari wa kwanza.
Marko 12 mstari wa kwanza. Akaanza kusema nao kwa mifano. Mtu mmoja alipanda shamba la mizabibu, akazungusha ugo, akachimba shimo la shinikizo, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri.
Akasafiri.
Hata kwa wakati wake akatuma watumwa kwa wale wakulima, ili apokee kwa wakulima katika matunda ya mizabibu.
Naam.
Wakamtoa, wakampiga, wakamtoa nje, hana kitu.
Naam, endelea.
Akatuma tena kwao mtumwa mwingine, na huyo wakamtia jeraha za kichwa, wakamfanyia jeuri. Akamtuma mwingine, huyo wakamua, na wengine wengi, hawa wakiwapiga na hawa wakiwaua. Basi alikuwa na mmoja bado, mwana mpendwa wake, huyu naye akamtuma kwao, mwisho akisema, watamstahi mwanangu.
Malizia.
Lakini wale wakulima wakasemezana, huyu ni mrithi, haya na tumue na urithi utakuwa wetu. Wakamkamata, wakamua, wakamtupa nje ya shamba la mizabibu.
Inatosha. Yesu yuko anaonyesha mfano.
Ndio.
Anaonyesha kama kulikuwa bwana wa shamba la mizabibu, akiwa na maana kwamba Yesu akazungumzia kwa maana kwamba anawatuma kwa wana wa Israeli. Kila nabii aliyetumwa kwa wana wa Israeli walimkataa, walimpinga, wengine walimuua, wengine walimpiga kwa mawe, akatuma wengine wakamkataa, akatuma wengine akamkataa, mwisho akamtuma na Yesu.
Anapigwa. Ndio.
Yesu naye wakamkataa. Ile kumuua maana naye walimpinga kama walivyowapinga wengine.
Okay.
Sasa soma ufafanuzi.
Hii 12:1.
Hiyo hiyo 12:1, tupe ufafanuzi wake.
Mfano wa mpangaji. Mfano huu unaonyesha dhambi ya taifa la Israeli. Wamegeuza ufalme wa Mungu kuwa ni mali yao binafsi.
Simamia hapo. Inaonyesha dhambi na tabia ya wana wa Israeli. Wana wa Israeli tabia yao. Twende kazi.
Wamegeuza ufalme wa Mungu kuwa ni mali yao binafsi. Walionyesha dharau kwa neno lake na walikataa kumtii mwanawe Yesu Kristo.
Unaona bana, walikataa kumtii mwanawe Yesu Kristo. Ndio ile nilikwambia Wayahudi walimpinga Yesu.
Okay.
Na ndio maana Yesu alikuwa ni nabii wa mwisho, lakini walimpinga. Ikiwa na maana kwamba waliponyang'anywa ufalme, walinyang'anywa ufalme wote wa wana wa Israeli, kwa sababu Yesu ndio nabii wa mwisho kwa wana wa Israeli, wote walimpinga.
Okay.
Ndio maana ufalme ulihama ukatoka Israeli ukaenda penginepo. Sasa walimpinga hao wana wa Israeli, hawakumwamini Yesu. Twende kazi.
Yesu Kristo. Leo makanisa yanaonyesha mwenendo ule ule kama wamiliki ardhi dhalimu wanapolikataa neno la Kristo na ujumbe wake wa kweli, na wanaunda kanisa kwa kufuata mawazo yao wenyewe.
Unaona bana. Hapo sasa kuna kanisa wamelitoa hapo,
Hawajatoa, wamesema kanisa la leo.
wanasema kanisa ya leo. Tena hawakusema kanisa, wanasema makanisa.
Ndio. Leo makanisa. Leo makanisa ndio.
Makanisa.
Ndio.
Hakuna kanisa wametoa hapo. Ndio sababu nimekwambia ni wote.
Okay.
Leo makanisa wanakuwa na mwenendo huo huo, wanamkataa Yesu.
Okay. Ndio.
Lakini huku kwa maneno sio wanaonyesha wanamwamini Yesu, wanahubiri maneno ya Yesu, wanamhubiri Yesu na wanampenda Yesu, lakini kwa mujibu wa vitabu wanaonyesha ni uongo.
Ndio. Okay.
Ndio maana 15:7 Yesu anasema wananipenda kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali nami.
Sawa sawa.
Na maneno hayo tunayoongelea ni kwa sababu ya maneno ya 42, 11, 13, 12.
Waliopewa majukumu ni hawa Waarabu, watoto wa Ismaili, kuweza kumtangaza Yesu. Na Mtume akasema mimi na umati wangu, mimi na wanafunzi wangu ndio tuko wa kipekee na haki ya kumtangaza Bwana Yesu kama wanavyotangaza manabii wengine. Ni Waislamu peke yao. Kinyume na Waislamu hakuna watu wana haki ya kumtangaza Yesu. Kwa nini? Kwa sababu wanamsemea uongo. So unasikia hapa wanakwambia wao wanamtangaza lakini wanamsemea uongo, hawamwamini, wanampachikia vitu ambavyo hakusema. La ajabu hiyo hiyo, tusomee Mathayo.
Okay. Yaani ili mwalimu Mathayo ngapi? Ili mwalimu lisikupe wasiwasi kuhusiana na hivi tunavyosema kwenye Biblia. Haya sasa sisi huwa tunaonyana ndani ya makanisa kwamba mnasema mnampenda Yesu wakati mnafanya hivi, wanafiki nini na nini. Vyote hivyo sisi huwa tunaonyana. Kwa hiyo wakati wewe unasema hivi, sioni kama kuna Mkristo yote atashtuka kwamba eti Wakristo wote wapo hivyo, kwa sababu haya yaliyoandikwa kwenye Biblia sio kwamba yanatuelekeza kwamba kwa sababu Wakristo umeambiwa imeandikwa hivi basi imeandikwa kwamba wanatenda maovu, basi sasa nyinyi ndani ya makanisa hazeni kutenda maovu kwa sababu kitabu kimewaandikia. Wakristo wengi ndio.
Sisi Waislamu, sikiliza, sisi Waislamu hatuwaambii mtende maovu, hatuyamaanisha hivyo.
Sio wewe, kwa hii ni Biblia.
Biblia haijawaambia mtende maovu, bali inatoa inafahamisha,
Hii haijasema, ila si hapo inatoa picha ya kinachofanyika ndani ya makanisa ya leo.
kuonesha kama makanisa ndivyo wanavyofanya. Wanafanya nini? Wanajifanya kufundisha maneno ya Yesu, kumbe ni uongo. Wanampinga Yesu kwa namna moja ima nyingine.
Ndio.
Unaona sana, tufahamisha
Hata juzi tu kuna mchungaji kasimama kanisani akasema hivi, sisi hili kanisa leo, alikuwa anazungumzia sasa kwenye kanisa lao, kwenye kanisa hili la leo sisi tunachokemea huko nje kisifanyike ndicho tunachofanya ndani. Uzinzi, wizi, uongo, usengenyaji tunaufanya ndani ya makanisa yale. Ni maonyo wanapewa Wakristo na wanayaelewa vizuri sana, sio kwamba ndio wanatumwa.
huyo huyo mwenyeko nasema, huyo huyo tu mwenyeko nasema, huyo huyo mwenyeko nasema hajijui, na yeye iko katika msimamo wa uongo, kwa sababu msingi unaompeleka asimame pale yeye haujui, ni msingi wa upotevu, inataka afundishwe.
Ndio. Okay. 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 Sawa, sawa, ni Mathayo ngapi?
Wewe hujaona shetani anaofundisha? Kuna sehemu moja Qur'ani inasema hivi, shetani huwa anawapambia mambo mazuri, huku mnafikiria huyu anayesema iko sawa, kumbe anawapambia mambo mazuri, kumbe yeye mwenyewe anataka wapoteze.
Okay. Okay.
Mwakristo pako watu wanakataza mabaya, lakini ni Mkristo hajijui maskini. Kwa nini basi awe Mkristo? Ni chombo cha kutoka huko.
Sawa, ni Mathayo ngapi?
Nilisema Mathayo 23:13.
Mstari wa 13 unasema, 13 inasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamwachii waingie.
Mnaona sasa ni wanafiki kwa sababu mnawafungia watu ufalme wa Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Wanani? Waandishi na Mafarisayo. Ndio sababu ya kuwafungia watu ufalme wa Mungu. Wale wanaokusudia kuingia kwenye ufalme wa Mungu wanashindwa kuingia kwa sababu yao.
Okay.
Sasa sikia ufafanuzi. Kifungo cha 3 na kifungo cha 5. Kifungo cha 3 ndio hiki.
Yesu
Umalize hiki kisha uende kifungo cha 5.
anaelezea tabia ya walimu wa uongo na wahubiri kuwa watumishi ambao wanatafuta umaarufu, kuonekana watu wa maana na kutambuliwa na wengine, wanapenda kuheshimiwa na vyeo, na ambao huwafungia watu ufalme wa mbinguni kwa ajili yao iliyopotoka, kwa injili yao iliyopotoka.
Naam. Kwa injili yao iliyopotoka. Yaani unaposikia injili iliyopotoka haiko kwa Uislamu, na hilo tutaliongelea. Medad ilizungumza katika neno la mwisho.
Okay.
Waislamu hawana injili iliyopotoka.
Okay.
Asitaki kuwaingiza Waislamu sehemu ambayo sio.
Okay.
Injili iliyopotoka iko kwenye makanisa. Ndio sababu namsaidia Medadi.
Okay.
Tutakwenda hivyo, anatoa mimi natoa, akipachika uchafu natoa uchafu.
Sawa sawa.
Unaona bana? Soma kifungo cha 5.
Kifungu cha 5 kinasema, wale walio katika kanisa ambao kwa kisingizio cha upendo, uvumilivu au umoja wanakataa kuwa na mtazamo wa Yesu dhidi ya wale wanaopotosha mafundisho halisi ya Kristo na maandiko.
Hapa wanajumlisha wote walio katika kanisa.
Okay. Okay.
Maanake wote wenye wako ndani ya kanisa wanakataa kuwa na mtazamo wa Yesu. Ndio sababu nilikwambia Wakristo hawamtangazi Yesu. Ile yenyewe unasikia Yesu alifanya hivi, Yesu ndio mwokozi wetu, Yesu ndio hivi, ni mbwembwe. Wanajua na wanaamini kama wao ni watu wa Yesu, wanamwamini Yesu, wanampenda Yesu, lakini kwa mujibu wa maandiko ni maneno yanatoka mdomoni, lakini kiuhalisia hawako watu wa Yesu kwa sababu hawana mtazamo wa Yesu. Mtazamo wa Ukristo ni tofauti na mtazamo wa maneno ya Yesu.
Okay.
Tunamalizia hapa kwa kumalizia hapa alivyokuwa amesema, akasema kwamba mtume hawezi kuwa mkombozi kwa sababu yeye ni mtenda dhambi. Akatoa 47:19.
Okay.
Akatoa Muhammad anaambiwa omba msamaha wa dhambi zako.
Okay.
Ina maana Muhammad hawezi kuwa mkombozi.
Okay.
Haya maneno aliyatoa wapi?
Si kwenye Qur'ani labda.
Kama Mtume Muhammad aliambiwa aombe msamaha wa dhambi, ndio inamaanisha hawezi komboa watu? Mbona maandiko yako mengi kwamba Mtume Muhammad anakuja kukomboa watu, yako mengi sana. Qur'ani 8:24 Mtume Muhammad anakuja kuwakomboa na kuwaokoa watu. Qur'ani 66:8 Mtume Muhammad anakuja kuwakomboa watu. Mtume Muhammad ni mkombozi wa ulimwengu, ni mwokozi wa ulimwengu. Kwa hiyo kuambiwa kwake aombe msamaha si maana kwamba yeye hawezi kuwa mwenye kufaa, hawezi kuwa nabii mwenye kufaa, kwa sababu manabii wote walitenda dhambi na waliomba msamaha. Tusomee Qur'ani 3:143.
Qur'ani 3
146.
Na manabii wangapi walipigana na pamoja nao waumini wengi wenye ikhlasi? Hawakufanya uoga kwa yaliyowasibu katika njia ya Mwenyezi Mungu, wala hawakudhoofika wala hawakuwa wanyonge, na Mwenyezi Mungu huwapenda wanaosubiri.
Manabii wangapi walipigana vita na maadui zao na hawakuwa wanyonge na hawakudhoofika, lakini walipambana, lakini walipata mitihani mbalimbali. Endelea mpaka 147.
Anasema 147, wala kauli yao haikuwa ila ni kusema, Mola wetu mlezi, tugufirie madhambi yetu na kupita kwetu kiasi katika mambo yetu, na isimamishe imara miguu yetu na utunusuru tuwashinde kaumu ya makafiri.
Manabii wote walikuwa wakiomba maghfira. Manabii wote walikuwa wakiomba msamaha, walikuwa wakiomba toba, manabii wote, sio Mtume Muhammad peke yake. Unaona bana, kwa nini wasiwakatei manabii wengine mpaka Muhammad tu? Kwa kuwa alisema omba msamaha wa dhambi yako.
Wakristo hawamfuati nabii yeyote, yani kwa sasa hivi wanayemfuata ni Yesu, yeye ndiyo picha yao. Kwa hiyo ukisema manabii wote, kwa sababu kwa mfano wewe unapotaja manabii wote unaowajua kwenye kichwa chako, wao Wakristo wanajua hao watu walifanya dhambi. Kuanzia Musa mwenyewe, ndio maana hata kuingia nchi ya ahadi wanajua kama walifanya dhambi, lakini sasa wanamfuata yule ambaye mkombozi wao Yesu, ambaye wao wanasema yupo salama, yani hana dhambi, hana nini. Kwa hiyo ukisema wakatae manabii wengine, wao hawawafuati hao manabii wengine wote.
Sawa, ndio itikadi yao, lakini itikadi yao ni ya uongo. Kitabu kinasema ndio wanavyodhani kwamba wao ni watu wa Yesu, wanampenda Yesu, lakini kiuhalisia ni uongo, hawampendi Yesu na si watu wa Yesu, ni kujitia tu, kujinasibisha. Lakini pamoja na hivyo, Mtume Muhammad aliambiwa omba msamaha wa dhambi, haimaanishi kuwa hawezi kuwa mkombozi.
Okay.
Unaona bana, ukisoma kitabu cha Habakuki nafikiri 1:21, Obadia samahani, inasema kwamba manabii walikuwa ni waokozi.
Ndiyo. Ndiyo. Okay.
Na japo Qur'an inasema wote walikuwa wakiomba toba. Inaposema wote walikuwa wakiomba maghfira, walikuwa wakiomba toba na Yesu akiwemo. Labda utauliza ni wapi Yesu naye aliomba toba? Labda unaweza kauliza hivyo.
Naweza nikauliza wapi Yesu alikuwa anaomba toba?
Marko 16. Marko 16:19.
Sasa Qur'ani sinasemaga ni mtu mtakatifu sana.
Manabii wote ni watakatifu.
Yaani inasemaga hana dhambi, mkamilifu.
Utakatifu wa manabii haimaanishi hawawezi kutenda dhambi, ni utakatifu wa utume wao.
Marko ngapi?
Manabii wote, Yesu ni mtakatifu, Muhammad ni mtakatifu, Musa ni mtakatifu, lakini wana udhaifu wao. Kwa hiyo udhaifu wao haikusababisha wasi watakatifu.
Marko, yani hiyo udhaifu Yesu ndo hana, wanachomaanisha Wakristo.
Basi Marko 16:19.
16:19.
Vipi Yesu atakosa udhaifu na ni binadamu kama binadamu wengine?
19 anasema, basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni akaketi mkono wa kuume wa Mungu.
Basi Yesu yuko wapi? Kwa nani?
Kwa Mungu.
Yesu yuko kwa Mungu. Wanasema ni mwingine?
Hapana, ni huyo.
Wanasema Yesu yuko kwa Mungu peke yake. Sasa sikiliza Isaya 47:15. Mungu anasema aje kwa huyu Yesu aliyekuwa naye?
Okay.
43, 47:15.
Isaya?
Isaya 47:15.
Sawa. Isaya.
57:15.
Sawa. 57 anasema, 15 anasema, maana yeye aliye juu aliyetukuka akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo ya waliotubu.
Basi Yesu tunampata yuko kwenye mkono wa kulia wa Mungu.
Ndiyo.
Sasa Mungu ndio anasema huyu niliyekuwa naye huku mbinguni mahala patakatifu, anatubu na ananyenyekea ili aende afufue roho za watakatifu. Sasa Yesu kama alitubu, ina maana hawezi kuwa mkombozi?
Lakini sijajua tu maana labda tutapata walimu watatutafsiria zaidi ili andiko.
Hakuna mwalimu atapinga hilo.
Labda
Akipinga tu ni ile tu kutaka kupinga.
sawa, lakini si hata wewe na mimi tunakubaliana Yesu hajawahi kufanya dhambi.
Yesu alifanya dhambi kama waliofanya dhambi wengine. Kipi kinakufanya wewe uone kama Yesu hakufanya dhambi?
Kwa sababu ni mtakatifu, ni mwana wa Mungu, ni Mungu.
Manabii wote ni watakatifu. 3:2 Petro wa pili.
Soma 3:2 Petro wa pili inasema manabii wote ni watakatifu. Daudi hakufanya dhambi,
Okay.
Suleimani hakufanya dhambi, Musa hakufanya dhambi, manabii wote walifanya dhambi, lakini dhambi yao haikuwafanya wasiwi watakatifu. Ni dhambi ya udhaifu wa kibinadamu. 7:20 Mhubiri inasema hakuna mwanadamu yeyote, awe nabii awe mtakatifu kiasi gani, anaweza akaishi bila kutenda dhambi. Hakuna. Kwa hiyo hakuna mwenyewe anaweza kuishi bila kutenda dhambi, lakini pamoja na udhaifu wake haiwezi kumfanya asiitwe mtakatifu. Utakatifu wao ni utakatifu wa utume.
Lakini sasa Yesu tutasema alitenda dhambi gani?
Mbona aliomba toba? Na ni kwa nini aliomba toba? Aliomba toba kwa sababu yeye ni mdhaifu. Moja katika madhambi aliyoyafanya alisema uongo, kwa mujibu wa Biblia, yakini sio Qur'an. Qur'an imemtakasa Yesu.
Okay.
Qur'an imemtakasa Yesu, imemfanya Yesu kabisa hakukuwa mtu wa kufanya madhambi, lakini Biblia yenyewe kwa mujibu wa Biblia imemfanya Yesu kuwa alitenda dhambi, na moja katika dhambi aliyotenda alisema uongo, kama ile ambayo tulisomaga mimi na wewe. Alisema aliyeuawa kwenye madhabahu ni Zakaria bin Berekia, hali ya kuwa ni Zakaria bin Yehoyada.
Okay.
Unaona bana, moja ya dhambi aliyokosea hiyo haiko kweli. Ingine aliyosema ya uongo ni pale kwenye 18 Yohana, Yesu alisema wote walionitangulia ni wezi tena wanyang'anyi. Yesu alisema wote walionitangulia, neno wote ipo hapo, walionitangulia mimi Yesu walikuwa wezi tena wanyang'anyi.
Okay.
Hiyo andiko ishaisikia?
Na ijue hiyo andiko inazungumzia kondoo na mchungaji wake, alafu ikawa inazungumzia kwamba mchungaji anatakiwa atangulie mbele, wale kondoo wawe nyuma. Yesu alikuwa anafundisha, tunasema anafundisha kwa parables. Akawa anazungumzia kwamba wale kondoo inatakiwa wawe nyuma, yeye kama mchungaji anatangulia, na wale kondoo wote ambao wamemtangulia yeye mchungaji wakati anawachunga, hao ni wezi nao ni wanyang'anyi.
Yesu alikusudia waliowafuata wale. Soma hiyo 18. Alianza kwanza yeye ni mchungaji mwema, ikiwa na maana kwamba yeye ni mtume, yeye ni mwalimu, yeye ni mfundishaji na iko na kondoo wake. Kondoo wake ni wale wanaomwamini na kumfuata. Unaona bana, anaposema yeye ni kondoo, maana iko na wenyewe wanamfuata.
Okay.
Yeye ni mchungaji wa watu na wote wenyewe walimtangulia.
Okay.
Soma ile andiko ndio utapata kufahamu kama anakusudia watu.
Yohana 18 inasema wote walionitangulia ni wezi na wanyang'anyi, lakini inasema Yesu aliwaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwizi naye ni mnyang'anyi.
18. Anzia juu, anzia juu. Endelea.
Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo.
Endelea.
Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje.
Endelea.
Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake.
Endelea.
Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Sasa inaendelea. Mstari wa 6 inasema, mithali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa mambo hayo aliyowaambia.
Yenyewe ameambia uko hajafika pale kwa wote walionitangulia.
Ndiyo. Sawa.
Hayo anayoyasema huku juu anaonesha ni maneno ya mithali, ikiwa na maana
Ndiyo. Ndiyo. Mithali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa mambo hayo aliyowaambia.
ndio anawaambia kweli sasa.
Basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo.
Ndio anawaambia sasa ni mimi. Huku kama alisema mchungaji alikusudia ndio mimi. Hapo ndio anaanza kufunua. Ni mimi ndio niliyekusudia kuwa mchungaji wa kondoo.
Okay. Mimi ndimi basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wezi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia.
Unaona sasa hapo.
Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
Unaona sasa hapo.
Yeah.
Anaposema mimi anajielekeza yeye kama mtume wa Mungu, kama mjumbe wa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Yeye ndio mlango wa kondoo na mwenyewe atamfuata, akiingia kwake ataokoka.
Okay.
Kisha anasema lakini wote wenyewe walimtangulia. Wanani? Wenye walikuwa wachungaji, waliokuwa wanasimamia kondoo, wakina Musa, wakina Ibrahimu, wakina Ezekieli, wakina Ibrahimu, wote wale waliomtangulia.
Ni kweli aliwamaanisha hao au ni tafsiri yao?
Anasema sio tafsiri yangu, anasema wote walionitangulia. Sasa nani alimtangulia? Kwa sababu sio niseme mimi, useme mimi nimeongeza, nimepachika. Hata watazamaji wenyewe watamaliza.
Okay.
Aliyemtangulia Yesu ni nani na nani? Kwa sababu amesema hivi, wote walionitangulia ni wezi na wanyang'anyi, lakini kondoo waliwapinga, wakuwafuata.
Okay.
Anakusudia wanani hapa? Anakusudia manabii, hakusudii kila mtu.
Na kama atakusudia kila mtu sawa tu, lakini hasa anakusudia ni manabii waliomtangulia, walikuwa wezi na walikuwa wanyang'anyi. Ikiwa na maana hapa Yesu kakosea, na mtu ukisema uongo utakuwa unapata dhambi ya uongo, kwa sababu hakuna nafasi ambako Ibrahimu aliiba, hakuna nafasi Musa aliiba, hakuna nafasi Daudi aliiba, hakuna manabii kwenyewe alienda kuiba, lakini anajumlisha wote waliomtangulia ni wezi. Hiyo ni dhambi alifanya. Ndio maana kwa 57:15 Yesu anaomba toba, kwa sababu kuna baadhi ya vitu alivyovifanya Yesu vya makosa.
Yeye anazungumzia kondoo, yeye ndiye mchungaji, alafu anawazungumzia kondoo wa mbele na wa nyuma, alafu anasema wale walionitangulia ni wezi na wanyang'anyi. Alafu wewe kwenye wezi na wanyang'anyi hapa, kwa sababu amesema wote, unasema amemaanisha kina Ibrahimu, kina Ezekieli, wote waliokuwa wamemtangulia, kina Yohana Mbatizaji ambao nao alikuwa mbele yake, unasema ndio waliomaanisha.
Wote ndio alimaanisha, ndio andiko ilivyo.
Sawa.
Kwa sababu kule alikuwa anawaambia mithali. Ulianza juu juu, imesema vizuri sana. Aliwaambia mithali gisi mchungaji anavyokuwa na kondoo anamsikiliza, sijui ndio alianza, lakini hawakumuelewa ile mithali yake. Lakini hapa kusaba sasa ndio anasema hawakuelewa.
Ndio.
Alafu sasa ndio anawaambia nilikuwa nawakusudia mimi, nikiwa ni mimi, maana ni mimi mwenyewe Yesu.
Okay.
Ni mimi mwenyewe Yesu ndio alikusudia, alikuwa ni mchungaji, mchungaji mwema, lakini wenyewe walimtangulia yeye.
Okay.
Waliomtangulia sasa yeye Yesu ni manabii wenzake, ni mitume wenzake,
Sawa, tafsiri ya hiyo 10:9 Yohana inasema, mimi ndimi mlango, wale wanaoingia kupitia kwa Yesu wataondoka, yani watapata uzima tele, watapata vyote wanavyohitaji, kuokolewa na dhambi, kujisikia hatia na kuhukumiwa. Yesu ni lango na kuhukumiwa. Yesu ni lango pekee la wokovu, hakuna mwingine aishie.
si ndio hapo sasa? Ikiwa na maana kwamba sio wale waliomtangulia ni wezi, isipokuwa yeye tu. Ili upate wokovu ni yeye tu, lakini wale walikuwa wezi, hawakupata wokovu wowote kwa kuwafata.
Sasa ukisema okay, sawa, wakati unasema alisema uongo kwa kusema yeye pekee ndiye lango la wokovu.
Sikusudie pekee ya wokovu, ninachokusudia kuwaita wale kama ni wezi tena wanyang'anyi. Hicho ndicho ninachokilenga.
Okay, wewe kwamba hiyo pekee huna shida nayo, shida ni kuwaita wale wezi na wanyang'anyi waliomtangulia.
Hiyo pekee sina shida nayo, kwa sababu Yesu ndio nabii wa mwisho.
Sawa.
Wakati ule ukipitia kwa yoyote yule utakuwa umepata makosa, ni mpaka kwa Yesu kwa wakati ule. Hiyo haina shida, lakini yenye kuwa na shida ni hapa kuwaita walikuwa wezi tena wanyang'anyi.
Sawa.
Ibrahimu hakuwa mwizi. Nilikuwa nataka nikuoneshe kama manabii wote waliitwa watakatifu. Unaona bana, waliitwa watakatifu lakini walikuwa wadhaifu. Kwa hiyo isidaiwi na Medad kwamba Muhammad hastahili kuwa mkombozi kwa sababu aliomba toba ya msamaha wa dhambi. Hiyo si tatizo, ni kawaida manabii wote walikuwa wakiomba maghfira mbele ya Mwenyezi Mungu, mojawapo na Yesu vile vile. Nikatoa Qur'ani inathibitisha kama manabii wote walikuwa wakiomba maghfira, sio Muhammad peke yake. Mojawapo ni Yesu. Tunapata Yesu katika Marko yuko kwenye mkono wa kulia wa Mungu, na Mungu anasema huyu ambaye niko naye huku mbinguni anatubu na ananyenyekea ili kwenda kufufua roho za watu. Huyo ni Yesu. Unaona bana. Sasa kumbe Yesu naye anaomba toba. Sasa kama Yesu anaomba toba, ndio inamtoa kwamba asiwi mkombozi wa wana wa Israeli? Hapana. Pamoja na kuwa alikuwa ni mtakatifu, manabii wote walikuwa watakatifu, lakini walikuwa na udhaifu wao. Nasikia ndugu yangu, walikuwa na udhaifu wao. Kwa kumalizia sasa, Bwana Medad alizungumza akasema, na ndio vitu tuwili tunabakia, eti Mtume Muhammad alikuwa ni mpinga Kristo.